Tumesikiliza mambo mengi sana. Kwa hivyo mimi nitamuuliza rafiki moja yangu tumekuja naye tu aje ainue mkono asalimie. Is a pastor, a very dear friend of mine kutoka huko Vihiga, Pastor Kato of Crisco Church. This is where we are here. Aseme tu jambo because we've been with him tangu jana.
Bwana asifiwe. Jambo. Najua kutii. Mungu awabariki. Jina langu ni Kato Lafont. Niko na mke mmoja na watoto watatu na ni mke wa kike.
Yeah. Message. So now my brother, younger brother, anajiita mtoto yangu, Apostle Duncan Mailu, is also the chairman of, is it the, which one? Machakos Clergy Forum. Ni mkubwa sana kwa, ndio aliposema tuje, we are to take that into account kabla ya kualika ndugu zangu wakuje, because, and I can see mumejaribu. Hii kazi wamefanya hapa in very few, I'm told, he told me about how many months now? How many months?
Tulikuja hapa March.
Mulianza March. But I can see the sanctuary bit to be amazing. Look at this. Nitawapa siri, my friend Pastor Kato told me the story of the children of Israel. You remember the last miujiza watoto wa Israel kabla watoke Misri, ilikuwa kwamba watoto, anybody with firstborn alikufa. Si mnakumbuka hiyo? Ndio sasa watu wa Farao wakainua mikono akasema, tokeni, whatever you have, tokeni nayo. Ndio watoto wa Israel walitoka na dhahabu yote, walibeba dhahabu all the time through the wilderness, and when it came to build the temple, those things were adorned. The temple, the worship places were adorned with gold and amazing, amazing, amazing infrastructure. So tuyakumbuke hayo, because I can see this. Umeanza na mabati ndio, but the altar is beginning to take shape. It's beginning to take shape. You may not do it with dhahabu na vitu vingi. Na mimi naona I would want to come back because after all hapa ndio tumeanza maombi. Tutarudi. And then today we came to congratulate these men and women of God who has given their lives to the service of God. Ndio tukaja. And we don't regret one minute because tumeona the seriousness of this event. Although Apostle Mailu was very tough, Duncan alikuwa saa inaenda, jikaze kidogo, mwenye taulo alete. I felt that this is so important kwamba tungeketi pale tuone, and we are thankful that you gave us the opportunity to witness this event. Hii ni mambo ya Mungu and we need to say glory to God. So may this mission, may this congregation prosper. May you see the face of God every day. May our Lord and Savior Jesus Christ shape your way kwenda kutoka sasa kwenda mbele and prosper you. That is why we have come. Haya mengine haya akina Methu anajikombea, ukimwangalia hiyo alisema hiyo madevu atang'oa akitoka, watu wengine wakitoka huko. Vijana wa ajabu, vipawa hapa. Bishop Siso Sosi talked about vipawa na vyenyewe viko hapa, kwa sababu tunangojiwa kule mbele. Mniruhusu tu nijibu yale Mheshimiwa Rais Ruto amesema leo.
Tukiwa hapa, yaani tukiwa hapa ameongea maneno ambayo lazima niajibu. Niajibu nisiajibu? Amesema ametuma viongozi wa makanisa akiwa hapa Mitaboni, amewatuma waje waongee na viongozi. I imagine nikiwemo mimi, ingawaji sina elective anything, yeah, ati tumekataa mipangilio yake ya maendeleo, ndio akatuma mabishop, maaskofu. Now first of all, let me give you a charge, Duncan, because now you see hiyo kofia kwamba wewe ni mtoto wangu. Don't fall into that trap ya William Ruto ya kuwatumia maaskofu wakubwa wakubwa wa kutoka eneo hili, awapatie mahelikopta wazunguke nayo kila mahali, waende State House wakae na yeye kando kando pale, waambiwe nendeni muka convince Kalonzo Musyoka ajiunge na yeye, wasiharibu wakati wao na wachunge heshima. Hawa maaskofu wachunge heshima kwanza ya waumini wao na tena heshima ya jamii. Hawa jamii wanajua haki yao ya kikatiba, Mheshimiwa Rais Ruto. Wanajua the right to development is a constitutional right. So nobody should go begging at maendeleo. Nobody can reject a development agenda because the development agenda imeandikwa vilivyo kabisa kwa katiba that there shall be equal development. There will never be any discrimination. Huwezi wewe kama kiongozi kusema eneo hili ati limekataa maendeleo. Kwani watu ni wazimu? Hawa watu wanajua haki zao za kikatiba. Kwa hivyo uongo huu ni lazima ukome. Apostle Duncan, you read from Acts 2. And when these men were anointed, actually from there hawakukaa vile vile wamekuwa anointed, wakitoka wanaenda kwanza hiyo kazi ambayo Mungu amewatengea Barnabas na Paul na Saul. Walipotoka pale Barnaba na Saul waliingia kisiwa cha Cyprus. I spent 10 months for my postgraduate work in the island of Cyprus. So you are talking to me. I even know alikutana Paul na Saul walitoka hapo akaenda mji unaitwa Paphos. Wagreek wanaamini the goddess of love alizaliwa huko, ni mila zao. Lakini Paul na Silas walikutana na Bar Jesus. And look at the words, I want you to look at the words Paul used on Bar Jesus. Akamwambia, you deceitful, muongo, wewe, you will not succeed. And saa hiyo akabandikwa na blindness. Sasa watu watabandikwa blindness because you can't continue misleading a whole nation. Na hiyo blindness will not be ati sasa wewe ndio uone mbele ama Ruto hataona mbele. No, utabandikwa ujinga wa aina fulani. Watu wanaona huyu mtu ni mtu aina gani? Because you cannot continue to mislead a whole country. There are very important issues which we must deal with before I invite my brothers. Kwa hivyo nimeona hiyo example ya Bar Jesus hiyo. And Paul spoke with great authority. Authority ajabu. So now church, is it the remnant of the church? Because the big bishops wamechukuliwa. Wamechukuliwa the big bishops. So we will call you out now. This is not wakati wa kucheza tena. Akamba imesi, bebinda ya ngui, neta ya ngui. Muthoni, tuikwa athoni kabindi. Hakuna mchezo. This is not a joke anymore. So, William Ruto kwenda ukajoin world leaders in New York. Ukijua you can never confuse the country anymore. Na kwa hivyo tujiandae. Tujiandae. Tujiandae kabisa ndugu zangu hawa na dada zetu, tukomboe nchi yetu. Na Mungu atusaidie na atatusaidia. Tunajua atatusaidia sana. Which development Did these leaders refuse? I'll remind Mheshimiwa Ruto because ameongea akiwa eneo hili. He has already cancelled. Yaani ametupilia mbali mipangilio ya High Grand Falls Dam, which is between Tharaka County and Kitui County, ambayo ingetoa, mimi na Kibaki tulikuwa tumetenga hiyo as a very special project under Vision 2030. Because his company or related whatever interest hawakupatiwa clearing contract, akasimamisha hiyo wakati wa Uhuru, wakati walikuwa wanazozana. Akakutana Misri na Prime Minister Sunak wa Uingereza wakati wa climate change discussions. I must tell you the truth. Niwaambie nisiwaambie? Wakakubaliana pale, the British government through mipangilio DFID and others who are going to assist this 650 million, 650, sorry, 650 megawatts of electricity ambayo ingesaidia sana katika mambo ya umeme wetu na all to power economy yetu. Ruto amecancel hiyo, na vile alikuwa amemwambia Sunak tayari ameambia Treasury wa cancel, anataka kupatia marafiki zake. Konza City ni Kibaki na mimi tulianzisha. Ni kweli si kweli? Thwake Dam, Kibaki na Uhuru, Uhuru akafuatilia Thwake Dam. Thwake Dam is a very important regional project. Amekanyagia break. Senator Maanzo, najua hiyo maneno. So ni lazima tumwambie Ruto, bwana, wacha kuandaa wananchi wa Kenya. Wakenya wamesoma, vijana wetu Gen Z wamesoma hata zaidi, and they cannot wait to take you home in a democratic manner. Kwa hivyo this thing is settled. And we know that at this place, this holy place where we are standing, we have to say this, na Mungu atatusikiliza. Hebu angalieni elimu. Walimu 10,000, 10,000 wana wengine. Mheshimiwa ndugu Riggy G, I met one teacher kutoka yesterday hapa kwa shamba, wakaja kaniambia walianza safari ya kwenda Ikulu saa 6 usiku. They were actually getting to State House usiku wa manane hivyo, nakafunguliwa, wakakaa kule, walikuwa wanafuata kupeana hiyo 10,000, they were following alphabet. Kama jina yako inaanza na A, unapatiwa 10,000 kwanza. All right? Watu walikaa kule, walifika midnight on the day they were expected. Wengine walilala kule. By the way, service providers ilipofika midnight, ulikuwa naletwa ile toilets kama hii kwa hapa nje. Ilipofika midnight zikachukuliwa. Watu walijisaidia Ikulu kwa sababu hakuna mahali. There was no place. I'm telling you a true story. Hii nakwambia, unajua mimi kawaida siongei porojo. Because watu ni wengi, service provider wameenda, jina yako if you are letter Z, hukupata pesa until the following morning. 10,000. But the beautiful thing, ndugu Riggy G, walipochukua, I think there's a place called, is it, what is it in Kirinyaga hapo, the big town? Is it, eh? The headquarters ya Kirinyaga? No, tio Kirinyaga. Kagio. Walienda Kagio kwa hoteli. Walikuwa na hiyo pesa 10,000, wakaangiza kila mtu big ugali. Na wakaletewa vinywaji. Wakasema hii pesa Riggy G alituambia tusipeleke nyumbani. I tell you the party there, walikula, I'm telling you a true story. A true story, kwa sababu that is what happened. Yani, what country can be run that way? Massive bribery, misallocation. Ukifanya hivyo, at the same unapeana 10,000 kwa walimu 10,000, whom you could not even manage a State House. Our university lecturers wana mgomo. Wamegoma. Wamegoma because the same government haitaki kuwajibika na kuwapatia haki yao our university lecturers. They're on strike. Kila mtu, hii ni nchi imekuwa ma strike. Kuppet strike. KNUT tu anaenda strike. Walimu wa university wanaenda strike. Ni sisi tu hatutaenda strike mpaka peleke Ruto nyumbani. This is very important. Media, msiende strike hata nyinyi, because this is a very unhealthy situation we find ourselves in as a country.
Na ukiona tukiongea hivi, na hatuna uchungu, hatuna chuki. But first and foremost, I'm putting our senior bishops on notice. And they know themselves. Wanajijua wale walienda State House. Wakati Ruto alikuja hapa, hata gavana mwenyewe hakupatiwa nafasi ya kusalimiana. Mi mwenyewe ni mtu wa AIC kama Duncan, Apostle Duncan. Gavana hakupatiwa nafasi ya kusalimiana. Wakapeana. Sisi hapa Apostle, we are not going to give you a four-wheel drive vehicle leo. Hatutakupatia. We'll just give what, like Paul and Silas said, whatever, silver and gold, we have none. But what we have, we will give to you. And that is the biblical bit. In the name of Jesus Christ of Nazareth, rise up and go. So Kenyans have to rise up and go. Tutapeana zawadi zetu. Tuseme asanteni, Mungu apatie kazi yenu, but you will not see a Prado here. Those bishops are given Prados. Roman Catholic walikataa zawadi hiyo. Hii ni pesa ya umma. Ona watu wa Kenya wameanza kuuliza hizi pesa nyingi umezitoa wapi? We are not going to give you Prados. We'll give you what we have. And those bishops wanapatiwa Prado ambaye sasa tufuate State House kwenda ongea na Kalonzo ajiunge na mimi. Yaani wao watu wangapi wataamua kutajirika wakitumia jina ya mtu mmoja kama mimi tu, mtoto wa Tseikuru. Mtoto wa Tseikuru, you saw where I come from. I was not even born in a hospital. Mimi nilizaliwa huko tu kichakani. I never went to mama yangu, there were no hospitals. Wacha kudangaa kwa kusema wewe ni hustler. Watu wameumia, and we have lied, we've been lying low for such a time as this, so that we can give direction to this beautiful country. Hatutakubali William Ruto aharibu Kenya beyond that point. Hey. Kwa hivyo mimi sasa nitamwalika Riggy G ama Justin. Tuanze na Justin. Wacha Riggy G aje atumalizie. Justin Muturi, speaker. Kwanza huyu ni mtoto wenu hapa. Ile Kikamba anaongea haina accent. Muturi, ewe nyumba aje Kikamba.